Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho, kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema tafsiri mbili ya kulaumu wengine. Tafsiri mbili ya kulaumu wengine. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Tafsiri mbili ya kulaumu wengine. Tafsiri mbili ya kulaumu wengine. Tunaposoma kwenye Mwanzo 3:12 tunasoma habari za Adam na Eva. Wakati ambapo Eva alipochuma tunda na baadaye akampelekea mume wake na mume wake naye akala. Na baadaye wakajikuta wako uchi. Lakini Mungu alipokuja, kila mmoja akilitetea kivyake, akilaumu, akilaumu, akilaumu. Adam alipoulizwa akasema, huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda nikala. Mwanamke alipoulizwa akasema kwamba mwanamke alinidanganya nikala. Kwa hakuna mtu hata mmoja aliye, kila mtu alijitetea kwa kulaumu mwingine, kwa kulaumu mwingine, kwa kulaumu mwingine. Tafsiri mbili ya kulaumu wengine ni kwamba, tafsiri ya kwanza kwamba mimi sina hatia. Mtu anayelaumu watu wengine maanake anajiona kwamba hana hatia, anajiona yeye hana kosa, hana kosa lolote, hana kosa lolote. Hiyo ni tafsiri yake, tafsiri ya kwanza ya kulaumu wengine. Lakini tafsiri ya pili ya kulaumu wengine ni kwamba mimi sio sehemu ya majibu, mimi sio sehemu ya majibu. Na ndicho ambacho kinawagharimu watu wengi, ndicho ambacho kinawagharimu watu wengi. Jambo linapokuwa halijaenda ndivyo sivyo, anaanza kutafuta sababu ya hilo jambo nje ya yeye, nje ya yeye, nje ya yeye. Na hili jambo linawagharimu watu wengi. Ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu, lazima tujifunze kuona kwamba chochote kinachotokea kwa namna moja au nyingine, na sisi tunahusika. Tusitafute sababu nje ya sisi. Tunakuwa wa kwanza kutafuta nje ya sisi, na kwa sababu hiyo tunatafuta mchawi ni yupi, tunatafuta ni nani aliyekosea, ni nani aliyekosea. Adam akasema yule mwanamke, yule mwanamke uliyenipa, mimi sina hatia, mimi sina hatia. Lakini tafsiri nyingine maana yake mimi sio sehemu ya majibu, sio sehemu ya majibu. Ili kuweza kuishi maisha ya ushindi siku zote, tujifunze kuwajibika. Lolote linalotokea jione kwamba na wewe kwa namna moja au nyingine umesababisha. Sawa, una changamoto kwenye ndoa na unaanza kumlaumu mke wako kwa namna moja au nyingine, wewe ulihusika. Inawezekana haukuwa makini katika kuoa. Inawezekana wazee walikuonya, lakini bado wewe hukusikia. Inawezekana ulioa kwa tamaa zako mwenyewe, lakini sasa unaanza kulaumu, unaona kwamba mwanamke ndio mwenye kosa. Kumbe wewe mwenyewe katika kuoa kwako ulioa kwa tamaa zako mwenyewe, inawezekana kwa kuangalia sura, na sasa unaanza kulaumu mke wako, unaanza kulaumu mke wako, unajiona kwamba wewe huna hatia, mwenza wako ndio mwenye hatia. Lakini inawezekana kuna mambo ambayo ungefanya, kuna mambo ambayo ungeepuka kwa kuwa makini hata kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ili kuweza kuishi maisha ya ushindi, kila jambo linalotokea jione kwamba wewe ni sehemu ya solution, ni sehemu ya majibu, ni sehemu ya majibu. Kwa tafsiri mbili ya kulaumu watu wengine ni tafsiri ya kwanza kwamba unajiona wewe huna hatia, lakini kwa namna moja au nyingine wewe una hatia. Adam alianza kumlaumu yule mwanamke. Inawezekana Adam hakumfundisha vizuri maelekezo ambayo Mungu alimpa, kwa sababu aliyepata maelekezo ni Adam. Lakini pia inawezekana Adam alikuwa na nafasi ya kuuliza, haya ili tunda unalonipa wewe umelitoa wapi? Alikuwa na nafasi hiyo, lakini alivyopewa bila hata kufanya chochote alikula. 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 Sasa kibaya zaidi, badala ya kuomba tu msamaha, kila mtu anaanza kumlaumu mwenzake. Na ndivyo watu wengi wa aina hiyo wanalaumu wazazi, wanalaumu majirani, wanalaumu mabosi kwamba hao ndio sababu ya wao kuwa hivyo walivyo. Kwa wanajiona wao hawana hatia, wanajiona wao sio sehemu ya solution, wanajiona wao sio sehemu ya majibu, sio sehemu ya majibu. Ndivyo ambavyo wanajiona. Na ndio maana watu wengi tunakwama kwenye maeneo mengine, kwa sababu tunatafuta sababu nje ya sisi. Asema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, sio nje wa mbali.
Adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Adui wako mkubwa yuko ndani yako. That is your first enemy. Your first enemy is not outside you. Hayuko nje yako, huyu yuko ndani yako. Yuko ndani yako. Tafsiri mbili ya kulaumu wengine. Tafsiri ya kwanza, mtu anayelaumu wengine anajiona hana hatia. Adam alijiona hana hatia. Lakini sharti angeona kwamba na mimi ninakosa, kwa nini nilikula tunda bila kuuliza hilo tunda umelichuma wapi? Lakini inawezekana pia kumfundisha vizuri kwa sababu yeye ndio aliyepata maelekezo. Kwa Adam alijiona kwamba yeye sio sehemu pia ya solution, sio sehemu ya majibu, sio sehemu ya majibu. Na wote wakapigwa adhabu kwa sababu hakuna aliyekuwa innocent. Wote wakapigwa adhabu. Utalima kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Watu wengi tunakwama kwenye maeneo mengi kwa sababu lolote linalotokea tunaanza kuangalia nje ya sisi, tunaanza kutafuta sababu nje ya sisi. Wasingekuwa wazazi wangu, mimi ningekuwa mtu mkubwa. Inawezekana kweli wazazi wamepelekea uwe hapo ulipo, lakini kubaki hapo ulipo ni kosa lako, wala sio kosa la wazazi. Inawezekana wazazi kweli wakusomesha, kubaki bila kusoma ni kosa lako, wala sio kosa la wazazi, kwa sababu hakukufunga na minyororo kwamba wewe hakuna kusoma. Ulipotambua kwamba unahitaji kusoma, utakuwa kwenda kusoma. Usitafute sababu nje ya wewe, anza kutafuta sababu ndani yako, anza kutafuta majibu ndani yako. Jione kwamba wewe ni sehemu ya majibu ya hiyo hali iliyopo, sehemu ya majibu. Usione unapojitoa kwamba mimi sihusiki, maanake unajiona kwamba wewe sio sehemu ya majibu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Roho ya kulalamika na kuwalaumu wengine na ikutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuchukuliana na watu wote na kujiona kwamba wewe ni sehemu ya majibu, kujiona kwamba wewe ni sehemu ya majibu. Jifunze kuwajibika, usione kwamba kila kitu kinachotokea ukaona kwamba watu wengine ndio waliosababisha. Jifunze kuwajibika, roho ya kuwajibika na iingie ndani yako katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuwalaumu watu wengine, kuona wao ndio wenye makosa, na ikuachie katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ninaposti kwenye YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa. Lakini pia unaweza kuwashirikisha unaowapenda. Najua wako na upendo, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu.